Ewe ndugu yangu Muislamu, wafahamu makosa ambayo Waislamu wengi wanayafanya pindi unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Yasikilize makosa haya 10 ambayo Waislamu wengi wanayafanya. Kosa la kwanza, nia. Waislamu wengi hawanuii katika mioyo yao usiku unapofika ya kwamba kesho Mwenyezi Mungu akiwaamsha salama watakuwa ni wenye kufunga, ilhali mtu anaamka asubuhi usiku hakunuia, anasema yeye amefunga. Hili ni kosa. Kosa la pili, Waislamu wengi hawali daku, na Mtume juu yake rehma na amani anasema kuleni daku, hakika katika daku kuna baraka. Kosa la tatu, Waislamu wengi hawajui muda wa mwisho wa kula daku. Kosa la nne, Waislamu wengi wanachelewa kufuturu pindi muda unapofika wa kufuturu. Kosa la tano, Waislamu wengi wanakula sana muda wa kula unapofika, na hii ni hatari pia katika afya zao kwa mtu aliyekaa na njaa muda mrefu. Kosa la sita, Waislamu wengi hawasomi Qur'ani. Mwenyezi Mungu abainisha katika sura ya pili aya 185 ya kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiyo Qur'ani imeshuka. Kosa la saba, waswalishaji wengi wanaoswalisha tarawehe wanaswalisha haraka haraka na kuwafanya waumini waamini ya kwamba msikiti ambao unaswalisha tarawehe haraka haraka ndio unaofaa wao kwenda kuswali. Kosa la nane, Waislamu wengi wanachelewa kutoa zakatul fitri pindi muda unapofika. Na kosa la tisa, Waislamu wengi wanaamini ya kwamba Lailatul Qadri ni mwezi 27, na Mtume juu yake rehma na amani amesema itafuteni Lailatul Qadri katika masiku witiri katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Na kosa la kumi, Waislamu wengi wale wanaostahiki kupewa zakatul fitri huwa hawapewi. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.